Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, tunashukuru Mungu kwa siku ya leo na kwa wakati huu na kwa baraka ambazo Mungu anazidi kutujalia katika maisha yetu. Ni kuweka tu imani kwake Mwenyezi Mungu, ni kuweka tu imani na matumaini yetu kwake Mwenyezi Mungu. Ni Mungu ambaye anatuongoza, ni yeye anatulinda na anashughulika na mahitaji ya kila mmoja wetu. Tuzidi kuweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tunapata somo kutoka Samueli wa kwanza sura ni ya 7 mstari wa 7 hadi 14. Wafilisti waliposikia kuwa Waisraeli wamekusanyika huko Mispa, wakuu watano wa Wafilisti wakaenda kuwashambulia. Waisraeli waliposikia juu ya jambo hilo, waliwaogopa Wafilisti. Basi wakamwambia Samueli, usiache kumlilia Mungu Mwenyezi Mungu, Mungu wetu kwa ajili yetu. Endelea kumlilia atuokoe kutoka kwa Wafilisti. Kwa hiyo Samueli alichukua mwanakondoo anayenyonya akamtolea Mwenyezi Mungu kama sadaka ya kuteketezwa nzima. Kisha Samueli akamlilia Mwenyezi Mungu kwa ajili ya Israeli, naye akajibu kilio chake. Samueli alipokuwa anatolea ile sadaka ya kuteketezwa, Wafilisti walikaribia kuwashambulia Waisraeli. Lakini Mwenyezi Mungu akatoa sauti kubwa ya ngurumo dhidi ya Wafilisti na kuwavuruga Wafilisti, nao wakatimuliwa mbele ya Waisraeli. Waisraeli walitoka Mispa na kuwafuatilia Wafilisti mpaka karibu na mji wa Bethkari, wakawaangamiza. Kisha Samueli alichukua jiwe na kulisimamisha kati ya Mispa na Sheni. Akaliita jiwe hilo Ebenezeri, akisema, Mwenyezi Mungu ametusaidia mpaka sasa. Siku hiyo Wafilisti walishindwa na Mwenyezi Mungu aliwazuia Wafilisti kuivamia nchi ya Israeli wakati wote Samueli alipokuwa hai. Miji yote ya Waisraeli ambayo Wafilisti waliiteka kati ya Ekroni na Gathi ilirudishiwa Waisraeli, nao walikomboa nchi yao kutoka kwa Wafilisti. Tena walikuwa na amani kati ya Waisraeli na Waamori. Neno la Mungu. Mwenyezi Mungu ametusaidia mpaka sasa. Tumsifu Yesu Kristo. Mwenyezi Mungu ametusaidia mpaka sasa. Unaposikia maneno kama hayo, ni kumaanisha hivi: kama siyo Mungu singekuwa mahali ambapo niko saizi. Inagharimu tu mkono wake Mwenyezi Mungu ndio mtu aweze kufikia mahali ambapo amefikia saizi. Kama sio Mungu hatungefika hapo. Tumsifu Yesu Kristo. Angalia maisha yako. Angalia maadui ambao wamekuzingira. Angalia watu ambao kila siku wanaomba kwamba uangamie. Wanataka uangamie. Wanataka uishe. Wanataka usiwe na chochote hata kwenye mikono zako. Ni wangapi? Ni Mungu, lakini bado uko nacho.
Ni wengi, lakini bado uko nacho kwa mkono. Ni Mungu, imemkarimu mkono wa Mungu. Kama sio Mwenyezi Mungu ambaye ametusaidia mpaka hapa mahali ambapo tuko, tungekuwa tumeisha. Tungekuwa tumeisha. Ni Mungu tu ambaye ametuwezesha kufika mahali ambapo tumefika. Yaani huyu mwenye kusema ya maneno, Mwenyezi Mungu ametusaidia mpaka sasa, anatambua jinsi Mungu ameingilia kati katika maisha yake na kumwezesha kufika mahali ambapo amefika. Amempitisha kwenye magonjwa, amempitisha kwenye watu wa kumpiga vita, watu wa kumnyanyasa, watu wa kumfanyia vitu vibaya. Mungu ametupitisha hapo, imemkarimu mkono wake. Kama sio Mungu hatungefika hapo. Na pia sio tu kufika hapo, Mungu anaendelea kutusaidia tuzidi kusonga mbele. Mungu anaendelea kutusaidia tuzidi kusonga mbele. Na ndio useme hivi, lazima pia uwe na mahusiano mazuri na huyu Mwenyezi Mungu. Lazima uwe na uhusiano mzuri na nani? Na Mwenyezi Mungu. Ndio aendelee kukupigania na kukutetea katika maisha yako. Kwenye somo letu la leo tunaambiwa Wafilisti waliposikia kuwa Waisraeli wamekusanyika huko Mispa, wakuu watano wa Wafilisti wakaenda kuwashambulia. Wakati umetulia na amani zako, wakati mmekaa pamoja, ndio wakati maadui wanataka kuingia. Ndio wakati maadui wanaanza kufanya nini? Kuingia, kushambulia. Waisraeli waliposikia juu ya jambo hilo waliwaogopa Wafilisti. Kweli unaposikia maadui zako wamekusanyika kuja kushambulia, lazima utaogopa kwa sababu hujui itaendaje. Kwa sababu hujui itaendaje, haujui watakufanyaje. Lazima tu fanye nini? Uogope. Ujue unapoogopa, hauogopi alafu unanyamazia hapo. Nitakana uchukue hatua.
Waisraeli walichukua hatua gani? Walimwambia Samueli, usiache kumlilia Mwenyezi Mungu, Mungu wetu kwa ajili yetu. Unajua adui ameingia na umenyamaza. Hapana, ambia makuhani, mtu ombee, mtulilie kwake Mwenyezi Mungu. Mtulilie kwake Mwenyezi Mungu ili Mungu aweze kututetea. Ili Mungu aweze kututetea katika maisha yetu. Ni sasa njia ya kupiga magoti na kusali. Wakati unaona umeshambuliwa, wakati unaona maadui wameingia katika eneo lako, piga magoti ukasali. Piga magoti ukamlilia Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hawa wanataka Samueli akawalilia mbele zake Mwenyezi Mungu kuhusu jambo hili, kuhusu hawa Wafilisti ambao wanakuja kuwashambulia. Endelea kumlilia atuokoe kutoka kwa Wafilisti. Endelea kumlilia, kutulilia kwa Mwenyezi Mungu atuokoe kutoka kwa Wafilisti, kwa sababu watatuangamiza. Lakini Waisraeli wanajua kwamba Mungu akiingilia kati watashinda. Wanajua Mungu akiingilia kati watafanya nini? Watashinda. Ndio maana wanasisitiza endelea, ili huyu Mungu aweze kuwaokoa kutoka kwa Wafilisti. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo Samueli alichukua mwanakondoo anayenyonya akamtolea Mwenyezi Mungu kama sadaka ya kuteketezwa nzima. Maombi huenda na sadaka na matoleo. Tujifunze kusimama na sadaka zetu tunapoweka nia zetu, maombi zetu katika mikono za mapadri wetu. Tujifunze kusimama na sadaka zetu. Tujifunze kusimama na nini? Na sadaka zetu. Sasa ona, wamesema tulilie kwa Mwenyezi Mungu. Samueli amesimama na sadaka ya mwana-kondoo. Hauendi bure kwa Mungu. Hauendi mikono mitupu kwa Mungu. Hapana. Toa sadaka. Kisha Samueli akamlilia Mwenyezi Mungu kwa ajili ya Israeli, naye akajibu kilio chake. Mungu alijibu kilio cha Waisraeli. Alisikia kilio chake naye akamlilia nani? Mwenyezi Mungu.
Tumsifu Yesu Kristo. Samueli alipokuwa natoa hiyo sadaka, Wafilisti walikaribia kushambulia Waisraeli. Wamefika, hawarudi nyuma. Lakini hamjui hawa watu wametoa sadaka, wamemulilia Mungu, wamesali, Mungu hatawaacha. Mungu anajua atafanya nini. Wacha tu wakaribie, usiogope. Sisi tushaweka kesi yetu katika mikono ya nani? Ya Mungu, kupitia kwa makuhani wetu, kupitia kwa Samueli, kuhani wa Mungu. Kwa hivyo hata wewe unaposali kule nyumbani usifikirie maadui wametoroka, watakuja tu, lakini usiogope. Mungu anajua atafanya nini, kwa sababu tayari wewe ulishafikisha kesi yako mikononi mwake Mwenyezi Mungu. Ulishafikisha kesi yako mikononi mwa Mungu, atakutetea. Wafilisti walikaribia kushambulia Waisraeli, lakini Mwenyezi Mungu akatoa sauti kubwa ya ngurumo dhidi ya Wafilisti na kuwavuruga Wafilisti. Waisraeli waliona adui ashafika katika eneo lao, anaenda kuwamaliza. Lakini Mungu akatoa sauti kubwa ya ngurumo, akawavuruga Wafilisti. Mungu na akawavuruga wote wanaokuja kutushambulia. Mungu na akawavuruga wote wanaokuja kufanya nini? Kutushambulia. Na wakatimuliwa mbele ya Waisraeli. Walikuwa wanajidai na kifua, hawajui tunamtegemea Mungu, hawajui tumetoa sadaka, hawajui hata tumetoa sadaka, hawajui tunasali kila wakati. Mungu na akawavuruge maadui zetu wote, Wafilisti wetu wote ambao wanakuja kutushambulia. Mungu na akawavuruge na kuwatimua kabisa waende. Watajua tunamtegemea Mungu aliye hai. Waisraeli walitoka Mispa na kuwafuatilia Wafilisti mpaka karibu na mji wa Bethkari, wakawaangamiza. Wale ambao walikuwa wanajidai wanakuja kutuangamiza, ni sisi ndio tunawaangamiza. Ni sisi ndio tunafanya nini? Tunawaangamiza.
Kwa sababu tunamtegemea Mungu na Mungu anatupigania. Inakarimu mkono wa Mungu, sio nguvu zetu. Kama sio Mungu kuingilia kati, hao Wafilisti wangetuua. Wako na silaha, wako na utayari wa kupigana, wanajua wanaenda kutuangamiza. Kuna silaha zote, washajipanga kutuua, lakini Mungu anaenda kuingilia kati. Usiwaogope hata kidogo, wewe mtumainie Mungu, wewe msadiki Mungu. Amina. Kisha Samueli alichukua jiwe na kulisimamisha kati ya Mispa na Sheni, akaliita jiwe hilo Ebenezeri, akisema, Mwenyezi Mungu ametusaidia mpaka sasa. Yaani kama sio Mungu, anamaanisha kama sio Mungu wa Israeli hatungefika hapa. Maadui wangekuwa wametumaliza na stori zetu zingekuwa zimefanya zimeisha. Hata wewe katika familia yako, katika kazi yako, katika huduma, katika watoto wako, katika masomo, katika ndoa, kama sio Mungu haungekuwa umefika hapo. Kama sio Mungu. Kwa hivyo tuendelee kumtegemea Mungu, tuendelee kumsadiki Mungu. Tunapomtegemea Mungu, tunapomsadiki Mungu, anatenda na anafungua njia zetu. Siku hiyo Wafilisti walishindwa na Mwenyezi Mungu aliwazuia Wafilisti kuivamia nchi ya Israeli wakati wote Samueli alipokuwa hai. Kwa hivyo hatushindi tu maadui, pia tunawekewa ulinzi. Maadui zetu wanazuiliwa, hawatatushambulia, hawatakuja kutuattack. Hata wakipanga chochote hawatatufikia. Na pia Mungu akawajalia Waisraeli amani. Mungu, unapotuondolea Wafilisti wanaotutesa, tunaomba utujalie amani. Tujalie amani katika familia zetu, katika huduma, katika maisha, mahali pote tunaishi, tukae kwa amani. Hatutaki vita. Hatutaki vita. Kwa hivyo imemkarimu mkono wa Mungu kwa sisi kufika mahali ambapo tumefika kwa wakati huu. Tufanye nini? Tusiogope, tuendelee kumtumainia Mungu, tuendelee kusali, tuendelee kuweka nia zetu katika mikono za Mungu. Tuendelee kuweka imani yetu kwa Mwenyezi Mungu, na Mungu azidi kutuongoza na kututetea. Tusiwaogope Wafilisti. Sisi tusali, sisi tuweke imani kwa Mungu, naye atapambana na hao Wafilisti. Tujifunza pia na kusimama na sadaka zetu. Sadaka yako unena mbele zake Mwenyezi Mungu. Sadaka zako unena mbele ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Tuombe Mungu atusaidie tusishambuliwe na Wafilisti, na tuwe na matumaini na imani kwamba kufikia hapa ni Mwenyezi Mungu, na kwa hivyo hata kesho na kuendelea ataendelea kufanya nini? Kutuongoza. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Katika jina takatifu la Kristo, Mungu naitisha nguvu za Roho Mtakatifu juu ya wana Padre Pio na wote ambao wanasikiliza hili somo. Kufikia hapa ni Mungu. Tutumie Roho wako Mtakatifu. Tutumie Roho wako Mtakatifu aendelee kunena mema katika maisha yetu. Roho wako Mtakatifu aendelee kutufungulia njia. Roho wako Mtakatifu aendelee kututetea na kutupea matumaini katika maisha. Hakuna cha kukata tamaa. Tuishi tukijua kwamba ni Mungu anatupigania, ni Mungu atatutetea. Hata Wafilisti wakiinuka hawatatuweza. Tukiwa na haya matumaini kwake Mwenyezi Mungu, nasimama kinyume na nguvu zote za giza, nasimama kinyume na ratiba zote za mashambulizi dhidi yetu kutoka kwa Wafilisti, kutoka kwa maadui, kutoka kwa wale ambao hawatutakii mema. Tunakataa hizo nguvu zao, tunakataa haya mambo yao, tukiomba tu Mungu katutetee. Mbinu zozote zile ambazo wanatumia kutaka kutushambulia sisi, Mungu kaharibu. Mungu akaharibu na kuzisambaratisha kabisa, ziishe nguvu. Tunajua Mungu kufikia hapa ni wewe. Kufikia hapa ni wewe. Endelea tu kutuongoza, endelea tu kututetea, endelea tu kutupigania katika maisha, endelea tu kutufungulia njia. Maisha yetu yapate favor kutoka kwa Mungu. Tupate ule ulinzi ambao tunaomba kutoka kwa mikono za Mungu. Damu takatifu Yesu Kristo endelea kufanya kazi. Mungu kutana pia na mahitaji yetu mengine ya kimwili na kiroho na uweze kuijibu. Tutetee na utupiganie. Maadui wasijipige kifua kwamba wametutawanya. Mungu jidhihirishe na jidhihirishe kabisa katika maisha yetu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea kutuombea. Tuombee ushindi na tuombee baraka katika maisha yetu. Na Mama Bikira Maria, endelea kutuombea. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Father Aga, mubarikiwe sana.